Gani mpenzi mtazamaji wa HaZaBi, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha HaZaBi, ikiwa ni wiki nyingine tena uko na mimi mtangazaji wako Zawadi Kamwela, ambaye nitakupeleka moja kwa moja katika kuzungumza hatua za huyu binti, matatizo na changamoto ambazo mabinti wengi wanazipitia. Hii ni HaZaBi, kaa na mimi mwanzo hadi mwisho. Karibu. Mezani kwetu leo tuna mada ambayo inasema kwamba je, ni sahihi kwa mzazi kuzungumza na binti yake mambo au masuala yanayohusu mahusiano ya kimapenzi? Na moja kwa moja tutaenda kwenye jamii kusikia mtazamo wa jamii unasemaje kuhusiana na hili jambo.
Nakuwa naitwa Juliana, kupenda naitwa Mama Juma. Ni sawa, ni sahihi kuongea naye. Sana mwingine akishakuwa ni mwingine tena mambo yenyewe kwa njiani kwa kudanganywa danganywa. Kisha mwanae akishakuwa mwingine anakumfundisha mwanae kisha balee. Akimwona eleweki mwingine akashajaja balee bado kishafika miaka yake kadhaa, japo mwanangu nikae naye chini niongee naye. Niambie msichana wangu, binti yangu, mambo maisha yanaenda hivi na hivi, wanaume hivi jinsi wapo hivi na hivi. Lazima ujichunge. Ukiona anavyotembea uelewi, unaweza kuja kuniambia mama, kitu hiki mama ni kitu nimechofa nime nini, nimekiona kitu hiki na hiki, unaweza ukaja ukaniambia.
Naitwa Emmanuel Mtega Gugwa. Ni sahihi kabisa, kwa sababu usipozungumza naye ina maana atapata watu wa nje ambao tayari hawana nia njema ya kuongea naye. Ina maana wanaweza wakafanya kinyume na ambavyo ungeweza kumwelekeza kuwa hiki kitu kikifanya madhara yake ni hii. Lakini ukiacha akafundishwa nje, ina maana atakayemfundisha inawezekana na nia mbaya naye, kwa hiyo hatomfikishia ujumbe kwa nia njema, anaweza akawa katika hali ya kumshawishi pia.
Mimi naitwa Glory Liza, naishi Mikocheni. Ndiyo, ni sahihi.
Kwa nini?
Kwa sababu mtoto anapofikia umri wa kupevuka ni kipindi ambacho mtoto anakuwa na mambo mengi, anaingia kwenye mahusiano bila kujua, lakini kama mzazi utakapokuwa umeongea naye atakuwa anaelewa ni jinsi gani atajilinda na atajikinga pia na mimba za utotoni.
Na huo ndo mtazamo wa wazazi tofauti katika jamii kuhusiana na swala la je, ni sahihi kwa mzazi kuzungumza na binti yake kuhusiana na mambo au masuala ya mahusiano ya kimapenzi. Vipi kuhusiana na umri? Ni umri upi sahihi kwa mzazi kuanza kuzungumza na binti? Hapa tunamlenga binti. Je, ni umri kuanzia miaka mingapi mzazi anaweza akapata nafasi ya kuzungumza au kushare na binti kuhusiana na hii?
Kuanzia miaka 9. Kuanzia miaka 9 mpaka miaka 18.
Kwa nini huo?
Huo umri nafikiri ndio kipindi ambacho unakuwa ni mtoto ambaye anaweza kurubunika, lakini miaka 18 na kuendelea anakuwa sasa ni mtu mzima.
Kwa maoni yangu mimi naona mtoto anapopevuka ndo umri sahihi wa kuzungumza naye.
Unaweza kuongea mwingine na hivyo anaongea mwana kisha na kabale, mwingine kishafika miaka, mwingine kishafika miaka 10, mwingine sasa bado tu bado hapa kasha anajielewa mwanae, lazima akanae chini aanze kumuelekeza.
Lakini pia liko jambo ambalo limekuwa likitutatiza sana sisi wanajamii kuhusiana na ni mzazi upi haswa anastahili zaidi kuzungumza na binti kuhusiana na hili.
Wazazi wote wawili wanahusika. Hilo sio swala la mzazi mmoja, kwa sababu watoto ni wa kwetu wote. Maana unaweza kukuta sawa basi mama kwamba baba labda hawezi kuzungumza na mtoto wa kike, basi asipozungumza na mtoto wa kike atazungumza na mtoto wa kiume, kwa sababu wote pia wanatakiwa kupata elimu kuhusu mahusiano. Kwa dunia ya leo sijui kama kuna baba anaweza kamkalisha chini binti yake akazungumza naye. Sina uhakika, ila pia ni sahihi pia kwa sababu pia na yeye ni mzazi. Sauti ya baba inasikika sawa, lakini kwa maisha ya sasa hivi naona wababa nao pia imekuwa ni changamoto, kwa sababu wababa wengi sasa hivi wanatembea na watoto wao. Watu baba wengi sasa hivi hawana ule ubaba wa zamani, yani kwa hiyo baba kuongea na binti yake inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wababa wenyewe sasa hivi wanawatamani watoto wao.
Majukumu ni ya watu wote mnaokaa katika familia. Baba akiwa jukumu lake la kuongea na binti yake, na mama naye jukumu lake kuongea na binti yake, na muda unavyoruhusu. Una muda wako baba kuongea na mwanao, na mama naye ana muda wake kuongea na mtoto wake.
Ndio kina baba ndio hivyo, mtoto akishamwona kaharibikiwa ndio jukumu mama peke yako unahangaika nalo. Akiona ipo sawa ndio utaona mtoto wake ndio mtoto ndio mzuri.
Yaani kama mzazi haiwezekani tu kaa huna muda wa kukaa na familia yako siku zote. Yaani lazima kuna muda tu utapatikana, hata kama ni mara moja kwa wiki. Utapata muda tu wa kuongea naye, kwa sababu huwezi kuwa unaongea naye kila siku. Ni jambo unalolifanya mara moja baada ya muda fulani, unafanya kumkumbushia. Kwa sababu imeonekana pia wamama ni changamoto. Wamama muda mwingi, kwanza mama anashinda na watoto nyumbani, baba anakuwa ni mtu wa kuhangaika. Pamoja na hivyo, unakuta kuna vitu vingine ambavyo mama anavifanya, yani mtoto anaweza kawa anavifanya, lakini mama anaona hakemei na hafikishi taarifa kwa baba. Kwa ndio maana utakuta mababa wengi wanalalamikia kina mama. Tayari hiyo ni kwa sababu yako wewe ndio umemfanya kawa hivyo. Unakuta mtoto anaweza kaja na vizawadi vya hapa na pale, vitu mbalimbali. Mtoto amechelewa kurudi, mama anamfichia siri. Sasa ni moja ya vitu ambavyo vinapelekea tabia ile kukomaa, mtoto anashawishika, mwisho anapelekea mpaka hivyo vitu kutokea.
Na huo ndo ulikuwa ni mtazamo wetu kwa wazazi, lakini baada ya mambo yote hayo wazazi still walikuwa na mchango au maoni kuhusiana na hili.
Jamii ndio kama hivyo, shauri wangu baba naye akae uchunguzi tu, tusaidiane. Jukumu sio la baba na mama peke yake.
Mtoto akiharibika.
So wangu wakati wote, sio jukumu la mama peke yake ndio mtoto akiharibika na sisi wa mama akiwa mzuri mtoto baba ndio mtoto wake.
Cha msingi ni wazazi kuwajibika kwa watoto wao mara kwa mara. Na elimu kutolewa kwa upana zaidi, na alafu vile vile pia hata kwa hao wachache wanaofanya ukatili wa kijinsia kwa watoto wanapoonekana, bado sheria naona inakuwa kama vile watu wanapindisha sheria. Unaweza ukaelewa ukweli, lakini pia hatupati ushirikiano kutoka kwa wazazi pia na hata upande wa polisi pia. Jamii inahitajika, lakini tumekuja tunaona kwa asilimia kubwa jamii inachangia kuharibu watoto wetu. Yaani tumekuwa na ubinafsi. Yaani mtoto wa mwenzio huwezi kumuona kama mtoto wako. Unapoona ameharibikiwa wewe unafurahia. Ni wazazi wachache sana unaweza ukamkuta mtoto wa mwenzako anafanya kitu kibaya, ukamkemea au ukafikisha ile taarifa kwa mzazi husika na akaichukua kuwa asante kwa kunipa taarifa hii. Lakini utakuta mwingine anaipokea, kwa nini anamsema mwanangu vibaya? Kwa hiyo hivyo ni vitu vinavyopelekea pia tabia hiyo kuendelea kuwepo.
Maoni yangu kama wazazi, tunatakiwa tuwe na misimamo katika kulea watoto wetu, na pia vile vile tushirikiane wazazi wote wawili, na pia kwa jamii, jamii pia na yenyewe itusaidie, kwa sababu mimi nitakuwa na mtoto ninapokuwa nyumbani, lakini mtoto anapokuwa shule au anapokuwa maeneo mengine mimi nakuwa sipo naye, anakuwa na jamii. Kwa hiyo hiyo jamii pia ikiwa na misimamo itatusaidia watoto wetu kutokuharibika.
Kama tulivyosikia wazazi kutoka kwenye jamii wakiwa na maoni mbalimbali kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo. Tumeona mitazamo yao katika umri sahihi na ni mzazi yupi haswa ni sahihi. Lakini all in all tunajua kwamba mara nyingi na research nyingi zinasema mtoto anaanza kucapture au kuadapt vitu na kujifunza akiwa katika umri mdogo. Na tunajua mtoto anavyokuwa anakuwa na yale malezi. Lakini katika dunia ya leo tunaona kumekuwa na hii changamoto ya hawa mabinti hawa ambao wameanza kuingia kwenye utu uzima, wanapitia changamoto nyingi, lakini sababu nyingine zikiwa ni wazazi kukosa muda wa kukaa na hawa mabinti na kuwafundisha na kuwaelekeza haswa nini ambacho wanatakiwa wapitie. Lakini katika mada yetu ya leo mezani tunaona kwamba pia wazazi wengi huwa wanaogopa kuongea na mabinti zao kuhusiana na swala la mapenzi, mahusiano ya kimapenzi. Wengi wanaamini kwamba sio wajibu wao, na wazazi wengine wanaona kwamba atakapoanza kumfundisha mtoto au kumwelekeza au kumwambia kuhusiana na hii elimu ni kama vile wanaamini kwamba ni kama vile wanawafundisha watoto wao vitu ambavyo wanaenda kuvipractice, kitu ambacho si kweli. Mabinti wengi leo mitaani wanalia kwa sababu ya wazazi walikosa muda wa kukaa nao na kuwaelekeza. Lakini pia wako mabinti kwenye jamii wanapitia mambo mengi sana, wanapitia vitu vingi, lakini Lakini kutokana na mifumo ambayo iko kwenye familia, unakuta binti ni ngumu kwenda kumwelekeza au kuongea na mama yake, kuongea na baba. Kwa jamii lazima wote kwa pamoja tukae na tulibebe hili kwa uzito, especially wazazi. Tengenezeni mazingira rafiki na hawa mabinti. Binti anapokuwa ana experience vitu tofauti, binti anapokuwa anapitia vitu vingi, kwa hiyo anawahitaji wazazi wote wawili. Pia jamii iache dhana potofu au dhana mbaya kwamba mama peke yake ndo anastahili kutoa hii elimu. Lakini kwenye jamii inatakiwa ijue kwamba mama na baba wote nyinyi ni walezi, na hii elimu si mama tu, na baba pia una nafasi. Kwenye jamii tumeona wanasema wazazi kwenye jamii tumeona kwamba wanasema mara nyingi unakuta mama ndo anaachiwa, lakini hili jambo ni kwa wote, mama na baba mnastahili katika malezi ya kumtoa huyu binti kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na ndio maana sisi kama HaZaBi tuko hapa kuonyesha hizi hatua za binti na vitu na mafundisho. Kila binti anapokuwa anapitia stage yake kuna mafundisho, kuna baadhi ya elimu anatakiwa apewe. Kwa hiyo baba, tafuta muda wa kuongea na binti, mama tafuta muda wa kuongea binti. Tengenezeni mazingira ya urafiki. Kuna namna mama unakuwa kama mama, kuna namna mama unakuwa kama binti, kuna namna mama unakuwa kama rafiki, na kuna namna mama unakuwa kama mtu tuseme mtu yoyote kwenye jamii. Hii itamsaidia binti yako kuweza kuwa muwazi, kukuelekeza na kukuambia we, kukua muwazi, kukuelekeza na kukuambia mambo ambayo anapitia. Mabinti wengi sometimes wanaogopa kushare vitu vyao simply kwa sababu wanaamini kwamba mama yangu hana huo muda, na wengine wanaogopa kutokana na wazazi wameweka mazingira ya ukali kwa watoto. Kwa mwisho wa siku binti anaingia kwenye vitu vigumu vinavyomtatiza na anashindwa kushare vitu ambavyo anavipitia kwa mzazi. Kwa wazazi, tutafute muda, tupunguze ubize, tupunguze kazi, tutafute nafasi ya kuongea na hawa mabinti, kuwaelimisha na kuwafundisha. Of course wanatumia muda mwingi sana shuleni, na wazazi, walimu wana play part kubwa sana zaidi ya wazazi na wanawafundisha hivi vitu, lakini mtoto elimu ya kwanza anaanza kuipata nyumbani. Malezi ya baba na mama yanamfundisha maisha yenu ambayo mnaishi baba na mama ndio tafsiri au taswira au elimu tosha kwa huyu binti. Kwa hiyo mzazi, tenga muda, baba na mama tengeni muda, zungumzeni na hawa watoto. Hii elimu ianze katika level ndogo, hawa mabinti wanapoanza kukua. Mzazi kaa chini, mfundishe. Mama fundisha kwa nafasi yako, baba fundisha kwa nafasi yako, and then jamii na yenyewe itafanya kwa nafasi yake. Kwa hiyo hayo ndo tulikuwa nayo leo kwenye HaZaBi. Kama kawaida, hichi ni kipindi ambacho kinazungumzia hatua za binti, na tuko hapa kujua hatua zao, kutatua changamoto zao, na pia kutoa majibu ya mambo ambayo mabinti hawa wanayapitia na wanatuhitaji sisi tuzungumze. Karibu, hii ni HaZaBi. Until next time,